Wakati tulienda kuapisha Raila 2017, ilikuwa 2017 tulienda kuapisha Raila. Tulienda kuapisha Raila pale nini Uhuru Park. Raila alijifanya wakina Kalo bwana, tulizia bwana, akadanganya wenzake, akaenda mwenyewe akaapishwa. Amefungiwa wakina Kalonzo ati wasitolewe, najifanye ndio ameenda kuapishwa. Si enda lisangunywa wakina Kalonzo. Sasa mimi nataka niulize, huyu Raila anataka president ama anataka kuingia kwa mlango ya nyuma? Mimi nataka niwaambie hapa for free watu wa serikali. Unajua huyu mzee mmeshikana na yeye, huyu ni mtoto anapenda kurepeat class. Na venye mmeshikana na yeye, hii ni damu yake. Hii ni damu ako nayo. Kwa kizungu inaitwa curse, inamfuatanga. Sasa unajua mzee ako na curse, sasa venye ameshikana William Samoei Ruto, itafuata William Samoei Ruto. Unajua ukitembea na mwizi, askari akupate na mwizi, anawaua nyinyi wote. Hawezi wacha askari, hawezi wacha, mimi ni mwizi Kidero, mimi ni mwizi. Alafu ni rafiki yangu. Ataua Kidero ache Songa. Ataua sisi wote. Which means wao watu wenye wameungana. Na unajua ule mwingine ni failure. Unajua hao watu, ule mzee mwingine ataona wao wameshindwa, ataambia Ruto, unajua Kenya ni kubwa kushinda sisi. Siwache tu wapishe Natembeya, sisi tuende tupumzike. Na Ruto atasema ni ukweli. Wakishapisha Natembeya, alafu Raila anakuja naambia Natembeya, tunipatie tu kazi tena. Anakuja tena Sangwenya. Unajua huyu mzee ni kusangwenya kazi. Wewe niwaulize, Raila anafaitianga hii serikali. Ukiangalia Uhuru Kenyatta hakufaitia. Hata kusweat. Alienda akauza kura yake akaanguka. Unajua anapenda kulia, anakuja tu wameniibia. Akarudi analia sasa na kitambaa. Wajaluo wanalia wanachoka. Tena akikuja hiyo 2013, hiyo wakati Uhuru tukaacha. Akakuja 2017. Akakuja 2017. Tena aka ngoja niongee, kuja utaongea yako. Utakuja usifu Raila hapa. Haya, kuja 2013, 2017. Tena akaitisha maandamano kubwa, wakasema, nikasikia ile wimbo inasema baba kanyochi yonge, jokenya neywa. Baba nyochi yonge, nyocha kwa chiem. Bwana. Sanu chiemo. Bwana, watu tulienda kuchukua Raila airport, watu walipigana. Kumbe tunapigania president wa wananchi. Venye Uhuru aliona amefinywa, akamuita. Aliuliza Uhuru kuna ngapi? Uhuru akamwambia mimi niko na 20 billion nakupatia. Sawa, nimerudisha pesa yako. Akampatia. Alioja wakina Kalonzo, aliwaosha.
Alituosha.
Aliwachapa Orthodox. Yeye akaingia kwa mlango ya nyuma. Mimi niliona tu breaking news. Ati my brother anakuanga hivi. Alafu anafanya. Sasa unajua na sangwenya sasa my brother. Haya sha control. Haya shakuwa.
Pesa iko mfuko.
Akaweka kwa mfuko, akina Kalonzo akabaki kwa mataa.
Ndio.
Na Kalonzo mimi nakuambianga kila siku, huyo mzee ni sangwenya. Wachana na huyo mzee, usiende hata huko. Ukienda utaisha. Unajua huyu mjamaa amefanyisha ndugu yetu kazi sana. Nywele imeisha kwa kichwa, hata ana kichwa, hana nywele. Amemkalisha na sufuria kwa mbalambala hadi hana nywele. Alafu nyinyi Wakamba, nyinyi bado mnataka kufuata hawa watu.
Hatuwezi.
Mtawafuata? Laundi mko Wakamba wasimame kivyake, kila mtu atengeneze nyumba yake. Ama namna gani Wakamba?
Iko hivyo, iko hivyo.
Laundi Wakamba watengeneze nyumba yao. Waluhya pia watengeneze nyumba yao.
Kila mtu acheza, kila mtu acheza kwa mlango wa mama yake.
Watu wapatane kwa nini? Kwa debe. Na mimi nataka niwaambie watu wa government, mkitaka tu Ruto ashinde, mtoe Raila kwa serikali yenu. Hiyo mtashinda. Lakini kama Raila ako pale, Raila atangoja Ruto ameshindwa tu hivi, anaenda kwa Natembeya, nataka nipatie kazi. Na mtabaki kwa mataa. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo, tena mtalia. Si mnaona mnashikana tena vitambaa mtanunua. Mimi nikimalizia nikitaka kuongelea mambo ya nani? Ya Sakaja. Sakaja, wewe ni mtu ufai kuwa kwa ofisi. Unafaa uende nyumbani kwa sababu kazi imekushinda. Ukiangalia Nairobi ni chafu, ukiangalia kila mahali sewage zinalipuka. Kazi yako ya maana unaweza chukua pesa ya Wakenya kwenda kupiga nayo vijana wadogo. Na hao vijana ndio wako na kura. Na hao wazee uko nao hawezi kupigia kura. Mimi nataka niwaambie 2027, kama wewe ni muoga, ende uishi Uganda. 2027 nataka tumalize na hao makateli wote. Wewe wenyewe wanasema Raila mwenyewe alisema Adani ni mbaya. Tena sasa anasema Adani ni mzuri. Huyu mzee anasimamanga wapi? Alafu ndio mtu mnafuata. Sasa alisema juzi, alisema Adani ni mbaya. Tena sasa anakubali. Unajua sasa Raila ashapatiwa pesa kwa sababu unaona anabweka. Unajua Raila akishashiba lazima abweke. Na kama ako na njaa hizi bweka. Raila ni kama ule malaya unapatia tu pesa siku yenye una, akumwambia kuja date. Anakuambia mimi leo sikuji, huna pesa. Leo huwezi ngonga hii kibwenye yangu. Sina pesa.
Raila ni kama hivyo, ni mtu ni kama malaya. Kama una pesa huwezi nunua. Sasa mimi nataka niwaambie wa Kenya, 2027 hawa watu unaona venye pastor naombeanga wote anasema touch. Watu tutaweka kwa kikapu moja, tuakishe moto na tuwachome. Mwingine ende Sugoi akae na Recho, mwingine aende akae na Mama Ida Bondo. Wao watu wametuzoea. Huyu mzee amechoka, Wajaluo mtafute kiongozi mwingine. Huyu ameisha.
Mingi sana. Nasikia wengine wanapiga Raila, wengine wanapiga serikali, lakini mimi kama engineer, mimi nasema na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Wacha nikwambie hapa. Wacha nikwambie hapa. Raila Amolo Odinga huyu ndio kiongozi ambaye tumejua imetoa Kenya mahali ambayo inatakikana. Lakini wewe ukijaribu kukompea na wewe na Raila, wewe ni mtu bure zaidi. Hakuna kitu ambacho unajua kisiasa. Siasa hata hujawahi piga siasa miaka yako yote. Hujui mahali Raila Amolo Odinga alitoka na hii Kenya mpaka mahali ambayo amefika. Ukiangalia William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, urafiki yao ilitoka mbali mpaka saa hii 2007 Ruto alisaidia Raila Amolo Odinga mpaka Raila kuwa prime minister. Lakini nyinyi sasa hivi mnapiga sasa ya tumbo yenu, bora tumbo yenu fure ndio ati mkuje kutusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndio kiongozi ambaye tunajua atakuja kubadilisha hii nchi. Unanielewa? Hiyo ujinga mnakuja kuongea hapa kama huyu mjinga anaongea hapa, hakuna kitu ambacho unajua kisiasa. Unajua wewe uko na njaa, wewe ni mjinga zaidi. Na wewe ni tumbafu, wewe ni malaya zaidi kwenye hii. Mimi nataka nikwambie. Mimi nataka nikwambie. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga ndio mtu ambaye ametengeneza hii Kenya. Na msipende mupende, Ruto atakuwa term mbili, Ruto Raila 10 bila break. Wewe, Raila Amolo Odinga ni kiongozi Kenya hii. Hawezi kuja kuanza kutusi Raila Amolo Odinga. Lazima uheshimu Raila Amolo Odinga ndio maisha yako hata itakuja kuwa mzuri. Huwezi kuja kuongea hapa na wewe mtu ambaye umezaliwa juzi.